Kwa pamoja kuhusiana na hii, lakini tufahamu kwanza, nyie kama wadau wa elimu, tuanze na Ndele Mwaselela. Mnatarajia nini katika serikali hii ya awamu ya tano katika masuala ya maendeleo ya elimu? Mngependa ni mambo gani yazingatiwe au yaboreshwe, kwa sababu tunafahamu yapo mambo mengi katika mfumo wa elimu wa hivi sasa. Mngependa mambo gani yaboreshwe au yaendelezwe ili kuona basi elimu hii inaweza kumkomboa Mtanzania?
Nashukuru. Kwanza ni kwenye swala la elimu. Unajua elimu ni ndio moyo wa nchi wenyewe. Unapozungumzia maendeleo, maana unazungumzia wataalamu. Sasa wala wataalamu hawa wanahitaji kidogo wapate elimu ambayo inaendana na mazingira na jiografia ya nchi yetu, kwamba kinachokuwa kinatatiza sana katika swala la maendeleo si watu kufanya kazi, ni ujuzi wa watu ule ambao wanaweza wakapata elimu ambayo inaweza kaenda kuwasaidia kwenda kutatua matatizo ya maeneo yao ya wanakokwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo elimu tunategemea kwamba tulikoanza tumeanza vizuri, wala hatuko pabaya, kwa sababu tuna elimu ambayo tuna sera ambayo sasa inaweza ikamwezesha mtaalamu aweze kufanya vizuri mle darasani, na inaweza ikaendana na mazingira ambayo kwa sasa yanaweza kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo tunategemea kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu tunaamini kwamba ataweka mkazo kuwasukuma watu hapo, ni kusukuma ule mfumo sasa ufanye kazi kweli kweli. Ila mfumo upo na wataalamu ni wengi. Sasa kinachotakiwa pale ni msukumo wa nguvu, kwamba watu sasa wajue ni wapi ambako wanawekeza. Uwekezaji wa kwenye elimu huhitaji sana ujuzi, unahitaji sana elimu anayoipata mtoto akutane nayo. Waondoe ile dhana ya mtoto kutoka shuleni kwenda ofisini, iwe ni kutoka shuleni kwenda kukabiliana na mazingira. Maanake mazingira, ofisi ni popote. Kwa mazingira yale ndio yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo msukumo ambao utaenda nao na falsafa ambayo ni ya nchi sasa ndio itaenda kwenda kuamsha wale watendaji, na sisi ambao ni viongozi katika idara za elimu tunaweza tukafanya tukabadilisha mfumo mzima wa elimu yetu.
Na hii falsafa yake ya hapa kazi tu, nije kwako Feniel, inaweza kuwa inaleta hamasa au msukumo fulani labda katika sekta ya elimu kwamba wafanye baadhi ya mambo au wafanye vitu ambavyo vitaonekana kabisa vinaleta matokeo chanya katika sekta ya elimu.
Naam. Yeah. Na ina msukumo mkubwa, na labda tu nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kauli mbiu hiyo, na japo wengi tumeshaanza kufanya kazi hata kabla hilo halijatamkwa, lakini nataka nikuhakikishie linapokelewa vizuri na wananchi, na wakifanya kazi kwa juhudi tunafikia malengo. Labda tu niseme mipango mizuri ipo, cha msingi sasa ni kutekeleza. Sera ya elimu inataka mtoto anapomaliza masomo ajiajiri mwenyewe. Ile dhana ya kuajiriwa inataka ifutike, na hiyo ndio maana inasababisha maisha yanazidi kuwa magumu, maskini unazidi, na tunatakiwa tuanze kubadilika sasa. Tusiweke juhudi kubwa shuleni kufaulisha tu watoto darasani. Yaani mtoto afaulu tu apate division 1, then baada ya hapo hamna kinachoendelea. Watoto wajue kufaulu katika nyanja zote, katika bidii, nidhamu na kila kitu. Lakini mwisho wa siku watu wafanye kazi, mipango iliyopo itekelezeke, na si kulaumu kila kilichotengenezwa bila kukifanyia kazi. Kwa hiyo anaposema hapa kazi tu, ni matumaini yangu kwamba italeta maendeleo chanya katika jamii. Naam.
Naam, nije kwako Ndele Mwaselela.
Ndio.
Kuna labda changamoto ambazo uliziona nyuma katika sekta ya elimu. Tunakubali kwamba changamoto hazikosekani mlizoziona wakati uliopita, na mngependa kwamba katika hii awamu ya tano ziweze kushughulikiwa katika sekta ya elimu, labda kwa upande wa wanataaluma wanaotumika, walimu, labda kwa upande wa wanafunzi.
Changamoto ambayo ilikuwa ipo na ambayo kila mtu anaiona ni Mtanzania, kwanza ni fikra. Fikra ya vijana wetu, fikra ya watendaji, fikra ya wataalamu, kitu ambacho kitaenda kubadilisha mfumo ukidili sana na hizi fikra. Hawa watoto hawa tunavyowafundisha